Mimi natoa shilingi 20,000 ya mkate. Nataka sasa mahali penye huko, mimi sitapeana namba ya simu, mnatuchezanga sana. Mtu anashika tu simu hivi, kumbe hatumi kitu. Anashika tu, nafikiria kwamba anatuma kitu, kumbe wapi? Ehe, hizi ni 20,000. My PA ametoa shilingi 1,000. Mama Kenya najua yeye atatuma kwa sababu anakuanga chonjo. 5,000. Mama Kenya anatuma shilingi 5,000. Makofi kwake. Nishikie hivyo. Kujeni, kujeni. Asante sana Professor. God bless you. You are an asset to this church and even to this school. God bless you. Cash 5 anaongeza shilingi 5,000 kwa simu zifike 10,000. Asante sana Professor. Chief Principal 2,500. Professor Shamala, tena mtoto wetu wa PAG 1,000. PA Chair shilingi 1,000. God bless you. Kujeni wazazi bwana, mfanye kitu. Hii si yetu. Mimi nikitaka sadaka nitakuja tu, lakini hii ni ya shule. Eh? Hakuna? Wow. Mnahitaji deliverance. Mkate ya watoto. Chogo 1000. Asante sana daktari. Daktari anatuma 500. Pia mpatie simu. Wasia wetu wa Chanzeywe 500. Wasia wetu wa Chabugami 1,000. Mzazi shilingi 1,000. Wow. Pigia huyu mzazi makofi. Wazazi, eh? Simu tunaweka kwa nani? Kwa simu ya principal. Enda principal akupatia namba yake. Triza shilingi 100. Wow. Pigia Triza makofi mazuri. Kama Triza anaweza toa, na wewe kuja angalie tu mtu mzima. Toto, hiyo ni yangu. Good boy. 200. Makofi kwa huyu mtoto. Eh? Jina ni nani? 100 shillings. Kama umeogopa tuma mtoto. Mzee, ubarikiwe. Eh? Solomon shilingi 1,000. Thank you Solomon. God bless you. I wish wazazi wote wangekuwa kama Solomon. Good girl. 100 shillings. Wow. Good girl. 50. Good boy. 100. Good girl. 100. Paul Mutisia shilingi 1,000. Makofi kwa Paul. Unaona wewe ni mchoyo mpaka makofi. Ruto 500. Asante sana. Sio William, huyu ni Ruto. 100 shillings. Thank you. Leta ile uko nayo. Hata kama ni 150. Haya sita soma, leta tu. Good girl. Wow. Thank you. God bless you. Hey. Ito wazazi wa Goibei. Good girl. 100. Wow. God bless you. Eh? Nisitangaze? Ah, sitangazi basi. Kujeni. Wakuje, wakuje. Hata pastor wa PAG najua ni wengi wazazi hapa na siwaoni. 100, thank you. Asante pastor. God bless you. Asante sana. Thank you. God bless you. Wale walikuwa wananisalamia, oh, mimi ni mzazi hapa, mimi ni mzazi hapa. Mko wapi? Eh? Good boy. Sitangazi leo, kuja. Sitangazi. Amen. God bless you. Pesa mingi. Pastor ndio huyu ame Thank you pastor. Wow. Naitwa Goibei, wazazi wa Goibei. Mnahitaji kesha. Tuwatengenezee kesha tu peke yenu. Good guy. Good boy. Thank you. Hata kama ni 10, 5, mama ubarikiwe sana. Asitangazi, sitangazi. Wow. Hizi ni za wanafunzi.
Ama niweke hapa box mkuje. Wacha niweke hapa. Haya, kuja. Ukuje tu utumbukize ndani. We. Kuna yule anakuja. Weka hapo. Haya, sitangazi sasa. Na kama umetoa utakula keki. Kama hujatoa. Wow, good. Mimi nimeona, niko na macho ya kiroho. Ukiona wakipita penye huko. Amen. Thank you. God bless you. Mama, Mungu akubariki sana. Haya, nataka niwaambie cash tumepata 37,000 cash. Piga makofi hata kama hukutoa. M-Pesa ni 5,500. Zinakuja 40, 41, 42. Haya, sasa tunataka tuombee watoto wetu. All candidates come. Kujeni. Principal, kuja uchukue. All candidates. Leo tumesema transition to university ni 100%. And the devil can do nothing about that. Hapo ni sawa. Chief Principal.
Wait, you have the candles, are you big praying for where the candles? Where the candles? Where the candles? Yes.
Mkuje nini? Commit the board, UOM. Wale mnakaa kule. Kujeni. Na wazazi tusimame. Amen. Wazazi tusimame.
Relax, they are enough for everybody. Gawa gawa tu zinatosha, kila mtu moja moja. We have more than enough.
Kuwasha candle tayari. Ungekuwa umeanza kuwasha.
Haya, tulia, utapata. Nataka kila mtu apate ndio tuone.
Wote pasa.
Naweza rudisha chini kidogo tu.
Ile kinywaji kijana. Kama hujapata panda mkono utapata. Haya, pigie mama leta.
Ai bana, baridi Nyota Risha. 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 Nyota bana, nyota. Angie. Shine bright like diamond.
Asante DJ. Mwenye anasimamia vyombo. Haya, tusikize sasa. Amen. Haya, sikiza. The Bible says in the book of let us be silent, please. The book of Daniel chapter 1 verse 17, the Bible says, to these four young men, God gave knowledge and understanding of all kinds of literature and learning. And Daniel could understand visions and the dreams of all kinds. We want to pray that God gives you wisdom, memory, and understanding as you will be doing your exams.
Amen. Amen.
I want to pray also for the presence of God and no fear. The Bible says in Isaiah chapter 41 verse 10, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with all my righteous hand. I will uphold you with all my righteous hand. I want to pray for calm in exams, and I want to remind you that God is with you even in that exam room. For excellence and favor. Deuteronomy chapter 28 verse 13, the Bible says, the Lord will make you the head and not the tail, and you shall only go up and not down. How I declare this afternoon that you will be on top but not average.
Amen.
You will be above and not under.
Amen.
Goibei, this time round, God is doing something great.
Amen.
And all of you, you will succeed.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Can you say amen?
Amen.
I want also to pray for the prayer of guidance in future. The Bible says in Jeremiah chapter 29 verse 11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. I want to pray as I dedicate you before the Lord that God will make you succeed in this year's KCSE.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hatutasahau kuomba tena Mungu awatie nguvu. In the book of Philippians chapter 3, chapter 4 verse 13, Paul says, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen.
Amen.
So we want to make a declaration that you will not be weak, you will be strong as you write your exams.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Father God, as we stand before you, we want to thank you, my Father, for the grace you have given us as a school. All the years we've been doing well, and even as we stand on this ground, I want to dedicate these candidates before you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Nasema ni asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya. Huu ni wakati ambapo Jehova tunaweka watoto wetu mikononi mwako. Wanapojiandaa kwa ajili ya mitihani, ewe Jehova, ninawaombea. Natamka ufanisi juu yao katika jina la Yesu. Natamka Bwana, kuanzia sasa hivi utawapatia afya. Kuanzia sasa utawapa amani. Kuanzia sasa utawapa ushindi. Tayari Bwana wameshinda mtihani huu. Tayari Bwana wameinuka na ushindi mkubwa. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu awakumbushe yote ambayo wamekuwa wakisoma, ewe Jehova. Na wakati ambapo wanapoenda kufanya mitihani, ninajua kwamba shetani huwa mdanganyifu. Ninanyamazisha kila nguvu zote za ibilisi. Ninaharibu kila laana zote ambazo zinaweza inuka. Ninavunja kila nguvu zote za kuzimu, magonjwa ambayo yanaweza inuka kinyume na watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Watoto wetu Bwana wanainuliwa, watoto wetu Bwana wanabarikiwa. Ninatangaza amani juu ya maisha yao, ninatangaza ufanisi juu ya maisha yao, ili ya kwamba Baba, katika kila jambo Jehova tuone wakiwa washindi, wawe na kwamba sisi ni washindi na zaidi ya washindi. So we declare this afternoon that Jehovah, you are so gracious. You are a merciful God. You are a God who has good plans for each one of us. And we pray for our candidates. Father, we pray and declare that Jehovah God, all of them are going to succeed. We love you and we exalt you. We pray for a better atmosphere. Father, we come against any principalities. Tunafunga kila anga yote ya mapepo, anga yote ya magonjwa, anga yote ya uoga, anga yote ya kushindwa. Tunaikataa katika
jina la Yesu.
Naomba ya kwamba mbingu zikafunguke ili ukamwage hekima kubwa, ili ukamwage nguvu zako zikawatawale. We pray for your presence, O Jehovah God, even in that examination room. May you be together with each one of them, that they are going to succeed and everyone will come out victorious. We thank you because of the wisdom. We thank you because of the knowledge. And we thank you because of the understanding. From now, oh my Father, we pray for the peace of God that surpasses every human understanding. Be their portion in the name of Jesus. Asante kwa sababu umetenda. Chief Principal akabarikiwe. Board of Management tunazidi kuiombea. Asante kwa sababu ya walimu wote. Naombea hata wazazi, ewe Jehova. Tunaomba ya kwamba Bwana utawaweka pamoja kwa hizi siku ambazo zimebakia, ili ya kwamba Jehova, kwa sababu ya umoja, you are going to command a blessing and our children will be blessed. We love you and we exalt you, for it is in Jesus' mighty name we pray. Amen. Can a child of God say amen? Amen. Mtu aseme amen. Amen. And now I stand here to dedicate the Form 4 candidates of Goibei High School into Si Mungu wa amani awabariki. Nataka wote mshinde mtihani. Amen.
Amen.
Ukipewa ile inaitwa nini? Question paper. Ukipewa, maintain 100%. Usianze kupunguza. Already that's 100 marks. Sawa sawa?
Yes.
So ukipewa unajua kwamba uko na marks 100 Na umaintain hiyo marks 100.
100.
Amani ya Kristo Yesu ikawatawale. Tunaomba anga ya Goibei iwe anga ya baraka, ili watoto wetu wakitoka hapa watoke hapa na ushindi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God bless you.
Amen.
Mnaweza enda kuketi. Asante, nataka tupige picha.
Haya, wazazi pia msimame, nataka kuna kitu nataka tufanye.
I'm a parent.
Wazazi pia tunakuja hapa tena tuombe na nyinyi.
Sasa watoto wameenda ama nini? Hapa ina haraka. Principal tu na Bishop. Bishop anazuiliwa. Bishop kuja mbele. Kuja mbele Bishop. Kuja mbele hapo. Hapo hapo.
Situation. By force. Others. Unique results.
Goibei and others. Amen. Asante. Nataka wazazi wachache wakuja hapa kwa kiwanja.
Okay, sawa.
Candidates mnaweza enda.
Some parents,
Wazazi wachache kujeni.
Parents, can you come and take
We want to make a declaration for our children. Amen.
Watoto wale hapa mbele.
Nataka mzazi mmoja aombe na mimi nitafunga.
Mzee.
Mzazi mmoja tu ainue mkono aombe.
Toe.
Mungu Mwenyezi Baba wa mbinguni, tazama Baba, tunajongea mbele zako kama wazazi Mwenyezi Mungu ambaye tumekuja miaka 4 ambayo Mwenyezi Mungu amevumilia katika masomo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, wajalie wafanikiwe Baba, wapate alama wote, wapate alama ya A Mwenyezi Mungu. Kumbuka pia Mwenyezi Mungu walimu wetu tunawakabidhi mkononi mwako, uwalinde na kuwakinga Mwenyezi Mungu. Kanisa la PAG Mwenyezi Mungu inayosimamia shule hii Mwenyezi Mungu pia ukawalinde Mwenyezi Mungu. Baba, funika na damu yako Yesu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunaombea watoto wetu Baba wa mbinguni, ukawamiminie baraka zilizo zako Mwenyezi Mungu. Baba, mwaka baraka kutoka mbinguni, ili Mwenyezi Mungu pia watoto wetu Baba wa mbinguni utawafunika na utawapa afya nzuri ya kimwili na ya kiroho. Mungu wetu Baba wa mbinguni, tazama hata school fees ambayo tumebaki nayo Mwenyezi Mungu, tunaomba Baba wa mbinguni, tunapoelekea nyumbani, Baba wa mbinguni utufungulie milango ili tuweze kukamilisha Baba wa mbinguni, ili watoto wetu wapate kufanikiwa Baba wa mbinguni. Zaidi ya yote Mungu wetu, funika watoto wetu na damu yako. Yaani sikuweza kuomba Roho Mtakatifu akatuombee. Katika jina safi naomba na hata kuamini.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mfalme. Asante kwa ajili ya wazazi ambao wamesimama hapa. Bwana, umewasaidia Jehova tangu wanafunzi waingie kwenye shule hii. Umewalinda, umewahifadhi na umewaongoza. Na hata wakati mfalme wa wafalme Daudi anasema ya kwamba nalikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki kama ameachwa. Tunaomba ya kwamba Bwana, watoto wetu watanawiri, watoto wetu watapita vizuri. Tuko na imani moja kama wazazi Baba, tukitangaza baraka juu ya watoto hawa. Hawa watoto ni urithi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na tunaomba ya kwamba mfalme utawafanikisha. Tunaomba ya kwamba Bwana utawafanikisha. Sisi kama jamii tunakuhitaji, sisi kama jamii tunakukimbilia, sisi kama jamii tunakuhitaji. Tunaombea watoto wetu afya njema, tunatamka baraka juu ya maisha yao, tunatamka ushindi katika mitihani zao, asikuwepo hata mmoja mwenye ataanguka. Tunaomba ya kwamba wote wakapate kufaulu. Tunafanya ombi hili tukiwa na matumaini ya kwamba wewe ni Mungu wetu na una mawazo na mipango mizuri kuhusu maisha yetu na hata maisha ya watoto wetu. Asante kwa sababu utabaki mwaminifu. Asante kwa sababu utabaki Mungu wetu. Watoto wa Bwana wabarikiwe. Tunawazingira na moto wa Roho Mtakatifu, tunawazingira na uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu utawazingira, asante kwa sababu utawalinda, asante kwa sababu utawapigania. Kuna wale ambao wanang'ang'ana Jehova, kuna Soma sisi kama wazazi tunawaombea, tunafanya ombi hili mahali hapa, wakati mwingine tena tutarudi mahali hapa kusema asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Jina lako Bwana likatukuzwe. Tunaweka mfalme wa ajabu shule hii ya Goibei mikononi mwako. Asante kwa ajili ya walimu, Baba wa mbinguni wakabarikiwe, hata chief principal abarikiwe, board of management ibarikiwe, wazazi wote wabarikiwe. Tunaungana Bwana tukijua ya kwamba unaenda kutenda mambo makubwa, na sifa na heshima zikakurudie, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba. Mtu wa Mungu sema amen.